Asante sana ndugu mtazamaji wa runinga ya Raia. Kumbuka tu kwamba hapa ni Raia Asubuhi kwenye pote la asasi za jamii, na kama unavyoona hivi basi tunakujia moja kwa moja kutoka katika hoteli hii ya kifahari ya Reef papa hapa Nyali, ambapo hii leo tumeweza kupata fursa ya kuwa naye mkurugenzi wa ama afisa mkuu wa SHOFCO ambao wanaita Shining Hope for Communities, yaani mwangaza angavu wa matumaini kwa minajili ya kuendeleza jamii. Kumekuwa na kongamano kubwa tu hapa kwa siku ya leo ambapo viongozi wote wa kutoka shirika hili la SHOFCO wameweza kukongamana hapa kuchakachua na kudadavua mambo mazito tu yanayohusu jamii mahali wanakotoka. Na hivi sasa basi tunaye afisa mkuu Bwana Kennedy Odede ambaye ndo muasisi wa SHOFCO na ameianzisha SHOFCO akiwa na matumaini makubwa sana, na hivi sasa imezagaa na kutaratamba katika kila pembe ya Kenya, na tija na tijara, wananchi wanazungumza mambo mazuri mazuri matamu matamu na manufaa ambayo yanatokana na shirika hili la SHOFCO. Bwana Odede, karibu kwenye kipindi, na kwa manufaa ya ndugu mtazamaji, unaweza kutazama kamera iliyo pale uweze kujitambulisha jina lako na pengine ni nini kilichokusukuma mpaka ukaasisi ama ukaanzisha SHOFCO.
Asante sana kakangu. Kwa jina naitwa Kennedy Odede. Mimi ni mzaliwa wa huko banda ya Kibra, Kibera huko ndio nilitokea.
Naam.
Na wewe mnaelewa ya kwamba ukiishi kwa ile community shida ni nyingi sana.
Naam, naam.
Shida ya kwanza ni mambo ya kifedha, masomo, kuna shida nyingi kabisa. Sasa mimi nikiwa huko ilikuwa ni idea ya kuanzisha kitu cha kusaidia jamii.
Naam, naam.
Niliona watu wakikuja kwa mtaa kusaidia, lakini walikuwa wanajisaidia, wasaidii watu.
Naam, naam.
Sasa ikanipatia hasira. Nikasema ile hasira yako utumie vizuri. Sasa SHOFCO ambayo inaitwa Shining of Communities ilianza kama mpira, ma youth vijana wanakuja pamoja kucheza mpira.
Naam, naam.
Ikawa sasa ikakuja kama ikawa sasa mradi mkubwa hivyo. Sasa nilikuwa na miaka kama 15 hivyo kianza. Tunafanya clean ups kwa community, usafi, lakini nilikuwa na mawazo ya kwamba ningeipenda Wakenya pia wawe na kitu yao, yani organization yao ya Wakenya ambayo ilitoka Kenya na inasaidia Kenya.
Naam.
Juu mara nyingi usaidizi kutoka nje na inaleta na wazungu. Mbona tusiwe na yetu kutoka Kenya ambayo inaelewa shida zetu?
Naam, naam.
Na sasa hivi imeenea kusema kweli, ilianza Kibera pale Kibera tuko na maji ambayo inapita juu ya hewa kama stima na ile ni maajabu ya Musa ile.
Naam, naam. Niliona nikashindwa, huyu mtaalamu gani huyu, huyu mwanasayansi wa wapi huyu, yani
Lakini vile umesikia sisi tunakaa na watu chini. Ni mambo ya committee, sio umeona hivyo? Naongea na watu kwa kila kijiji, naambia mimi sijui shida zenyu.
Naam.
Kaeni pamoja, chagua nini, mnipatie leaders tuongee nao. Sasa pili, kwa hivyo Kibra, huyu ambie bana Odede bana, kwa nini tuko na shida ya maji na hewa? Akamwambia inawezekana. Inaitwa kwa kizungu gravity. Akasema hayo ni maajabu bana. Tukakuja na hiyo idea, tukapiga maji ya borehole. Sasa hivi tuko na karibu nusu yote ya Kibera tuwapatia maji. Sasa hivi tukiongea na wewe, maji safi iko treated kabisa.
Maji safi.
Kidogo pia tukaanza na hospitali. So tuko pale na hospitali karibu 6 mtaa wa Kibera pale. Na pia mambo ya wanawake na wasichana kudhulumiwa sio mzuri. Sasa pia tunafanya hiyo kazi ya kufanya kazi serikali kusaidia. Sasa hivi saa hizi Nairobi pale kaunti ya Nairobi ni SHOFCO ina train serikali, kaunti itaka kuweka inaitwa safe houses.
Naam.
Tunafanya nao kazi pamoja. Na ukikumbuka the former first lady alikuja Kibera. Tuongea na yeye, ndio kulikuwa na sheria kitambo, ukidhulumiwa kama ni mwanamke au mwanaume umedhulumiwa au msichana, uende kwa polisi moja tu Nairobi area wakuandikie barua. Na kulikuwa na corruption, watu wanaweka pesa kwa hiyo P3, unakumbuka hizo story? Tukaambia mama, Your Excellency, jamani, unaweza mimi mama tunaenda asubuhi kupanga laini ndio uambiwe ati ulidhulumiwa. Hapo hiyo siku ndio akaanza kuleta committee, na saa hizi sheria imekubali any doctor atakuandikia barua. Sasa tumefanya kazi mingi pia, hiyo ni policy, inaongea juu ya policy sasa.
Na hiyo si Kibera peke yake, imesumbua watu hata huku Mombasa.
Sasa sisi sasa tu change hiyo. Na sasa kutoka pale tukaingilia hayo mambo, Nikasikia mambo ya Bangla Pesa. Sijui kama uko Bangla Pesa.
Bangla Pesa
Naikumbuka kabisa.
nilisikia.
Nikapenda hiyo, hawa watu bwana, nani wako na pesa yao, hawa watu ya kina aina gani? Sasa ilibidi nitembee Bangla. Nikaona watu kweli, Nikajua watu wako very smart, wako na akili. Kwa hiyo unaweza pewa mawaidha tu kidogo, unaweza enda mbali.
Naam, naam, naam.
Kakangu sasa tuko na wewe Bangla pale tuko na SHOFCO. Pale kuna library. Pale kuna ofisi ya gender.
Nimeiona, nimetembelea Bangla.
Umeona pale? Pale kuna maji. Pale wanapatia watu vijana kazi. Wako na mpaka sport yao, ni mpira ya wana vijana ambao wanatoka hiyo area. Sasa mimi wamenifurahisha sana. Na kutoka Bangla ndio kitu ikaenda ikaongezeka. Sasa tuko wapi? Mshomoroni, uliona Mshomoroni tukafanya huko Maweni, maji pia, library. Alafu kazi yangu kwa kweli ndugu yangu, maskini wanasaulika. Lakini maskini wakiwa na umoja wanaenda mbali. So nilifanya ni SHOFCO Urban Network. A network ya watu raia wa chini sasa.
Wa chini za.
Raia wa chini wakuje pamoja, wasaidiane wakati wana shida tunakusaidia.
Naam, naam.
Tuko na zaidi karibu members 2 milioni Kenya mzima.
Milioni 2.
Tuko zaidi ya 30 counties ambapo tunafanya kazi. 30 counties ambapo tunasaidia watu huko na tumekuwa na impact. Sana sana hapa Mombasa, hapa pwani kuna maji, tumechimba maji, tumenunua lori za maji ziko. Ukienda Kilifi pale nilipata wamama ambao wako na akili nyingi kabisa, wakaniambia, kakangu, tuwaomba tu kitu moja, utufanyie tu nini, tusaidie, tuko na shamba, tunajua kulima, tuko na akili, hela ndio hatuna, capital. Ukienda huko Kilifi ndugu yangu, Kilifi town hapo utastuka ile kazi ambayo wamefanya pale.
Naam, naam.
Sasa hiyo ndio kazi yangu. Mimi naona kwamba Mungu alinisaidia nikaweza kwenda ng'ambo kusoma. Nakwambia nilikuwa mtu ambaye familia yetu walikuwa wanadharauliwa sana. Ukipigia sisi, tukipiga simu tunakuomba chakula ama pesa. Sasa hata relatives walitukataa kabisa, you know? Lakini Mungu halali. So nikaona kwamba Mungu akikusaidia. Nilikuwa naishi kwa vibanda mimi. Nimekula kwa pipa, nimechapwa kuiba maembe moja, nimeiba nikachapwa na watu kwa soko. Sasa Mungu akikusaidia jamani, saidia wengine. Na nikiwa mdogo nasema Mungu ukinisaidia ningependa kuna tangu wa Marcus Garvey, sio kama umesikia hao the great organizers. Nilisomea historia yao sana, ilinifurahisha. Akina watu kutoka South Africa ambao Steve Biko, mamangu anakuambia walikuwa wananifurahisha. Yaani historia ya yule mtu ambaye hataki siasa lakini anahudumia mwananchi, hataki kura yako, ni ile roho. Sasa huyo ndo mimi. You know, I love when we are working with people on the ground and they are uplifting themselves. Sasa kakangu, zaidi ya watoto 1,000 wamesoma na SHOFCO, umesikia, na tumesaidia watu, lakini hata sio mimi, wamejisaidia wenyewe. Nimetumwa tu na Mungu to bring them together. Ilikuwa kwa meeting yetu, you see they come with their own ideas and then I see how to support them. Because nikienda huko Marekani nilibahatika kumpata rais wa kitambo Bill Clinton kunishika mkono. Nikamwambia naomba tu unimentor, unisaidie, na alinisaidia. Hiyo ndio kutoka kwangu. Watu wengi wajuangi.
Yaani wewe rais wa Marekani Bill Clinton mkaa naye vile tumekaa namna hii.
Huyo hivi mtu mzuri kweli.
Aha.
Huyo ni kama babangu huyo. Hivi kaambia alinisaidia, akanipa network. Alikuwa ile kitu ambayo inaitangwa Clinton Global Initiative. Akaniweka nikawa member.
Naam, naam.
Sasa nikiwa pale member, inamaanisha kwamba unaweza go to any meeting. Walikuwa nao rais wa nchi zingine, watu wa hifadhi, watu kusaidia watu, yaani huyu mtu huyu mzee alinisaidia. Lakini hapa Kenya nakwambia nilikuwa mtu kaa chokora bana. Yaani ukiniona unatoka Kibera unatorokwa. Lakini huko walisikia mimi ni nani na ile kazi nilifanya ilimfurahisha. Yeah, mimi nakwambia huko hapa Kenya sio vile, najua nimekutana na watu lakini huko ng'ambo wengi sana juu wameona kazi ambayo tunafanya.
Naam.
Hapa Kenya, hapa shida tuko nayo hapa, hatutaki kusaidia watu wetu. Na inafaa tubadilishe hiyo, you know? Na kama tufanye hiyo, ndio wanasiasa wanakuja wanatudanganya. Sasa mi hupenda tu ya kwamba watu wakiungana Tunaweza fanya vitu mingi sana, mabadiliko.
Naam.
Yes.
Sasa labda ndugu mtazamaji ambaye anatazama pale nje anashangaa kwamba huyu bwana Kennedy Odede ambaye ndo mwanzilishi wa SHOFCO anasema aliwahi imba embe moja akachapwa. Huyu amewahi kulala kwa mapipa huyu, na sasa hivi ndo afisa mkuu wa SHOFCO. Inakuwa kuwaje hizi hela akapata wapi? Labda
Ama ndo mashetani. Kwa hiyo wanashangaa huyu kijana alitoa wapi?
naam, naam.
So sasa hivi niko na miaka 38. Sasa nimeanza, umeona, nimeanza kuwa na hiyo lakini nilianza nayo kitambo. Hii grey hair nilikuwa na kama 12 na nilikuwa naye naambia mamangu, ananiambia hey, Ken, wasiibe
Nywele ya ukoo hiyo. Sorry.
hii Ken hiyo uko na mawaidha, hiyo ni busara.
Ni busara hiyo.
So hivyo, lakini kitu ambacho nimeona ni ya kwamba uwe mtu wa kuaminika. Number one, hakuna vitu za haraka. Niko miaka 15 nikianza hiyo kazi. Sasa niko karibu miaka zaidi 15, si ndio? Sasa nini? Miaka zaidi 15. So nimekuwa nikivumilia. Alafu kijana ambaye ananiangalia, angalia familia yenu. Sasa kitu ambacho inafanyika ni ya kwamba najua mimi nimelelewa kwa tabu, kwa shida kabisa. Sasa naelewa nini nafanyika kwa jamii, naelewa kidogo. So mara kwanza watu hawana hela. Watu wako, nimesema watu wako na akili nyingi. Lakini hii Kenya yetu, wewe mtoto wa nani? Uko na nani, wizi wa nani ndio anaitwa nani? Ama Mungu mdogo wako ama Godfather. Kwa Kiswahili.
Godfather.
Godfather, kwa Kiswahili tuaje bwana? Wewe Mswahili hebu niambie.
Godfather.
Mshikaji mkono bara. Kama una mshikaji mkono, nani kushika mkono?
Mshikaji mkono. Nani amekushika?
Kama una hii Kenya yetu hauna bahati kakangu. So ndio maana kuja na hii agenda ya kwamba tuko na ya kuja na sako ambayo inasaidia jamii ya chini. Mara nyingi sako inataka umeandikwa mshahara ndio unakatwa huko. Umeelewa? Ndio maana watu wa chini waingii kwa sako. Lakini hii ni ile sako ya sio lazima ufanye kazi ya kuandikwa mshahara, utaingia. Watu wameingia karibu watu zaidi ya 15,000 wameingia kwa sako hiyo na wanazidi kuingia ili uanze biashara yako, ili usomeshe mtoto wako. Alafu pia mara nyingine si upata scholarship, hizo bursaries tunapatiana. I think mwaka ujao iliyopita karibu milioni 10 zilikuja huku watoto kusoma. Alafu tunafurahisha na hiyo Sun Urban Network sasa hivi wanaenda kwa mbunge, wanaambia hey, SHOFCO unatupatia hii, unatupatia nini? Mbunge anaongeza. MCA sasa na Mombasa nimewapenda sana, wanasaidia watu wanaongezea. So hiyo ndio nataka mwananchi ajue haki yake. Hii SHOFCO itakuwa miaka ngapi hatujui. Ajenda yangu ni ya kwamba mwananchi amejua kwamba anaenda kwa mbunge, anaenda kwa MCA wake ambaye alipiga kura ili wasaidiane na wawe na hiyo voice. So hiyo ndio maana na community sana sana. Juu kama bila hiyo NGO zitakuja na ziende. Sasa SHOFCO maana yake ni kuku enlighten tu kidogo, alafu na do the magic. Yeah. So nifanya vitu mingi. Siaya huko Siaya County tuliongea na county government, wamenunua saizi matrakta. Yeah, ameanza hiyo. Sisi tukachimba ile inatajwa kwa Kiswahili ma water pans za community. I mean, yeah. So yeah.
Madimbu ya maji haya.
Alafu wakati wa COVID nilikuwa nafanya kazi na minister, bado tunafanya nao kazi, waziri wa afya, tunasaidiana. Sasa hivi nakwambia tunafanya kazi ya serikali, kuna kolera Nairobi. Tunafanya kazi na community health workers ili kusaidia watu. So serikali ndio kila kitu, na lazima any organization ifanye kazi na serikali. Na kama SHOFCO mwezi ujao, mwezi uliopita nilikuwa na rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais William Ruto. Tukaongea na yeye akasema kwamba mawaidha yangu ni gani ya kumsaidia kufanya house the upgrading ya slums. Mimi nikamwambia bwana rais, pia usisahau kazi. Akasema ni good idea. Sasa hivi tunafanya kazi na ofisi yake na Ministry of Public Works ambayo ina bwana Hinga anafanya kazi nzuri pia na sisi kutrain youth ili wao wafanye kazi pale. Sasa SHOFCO inaingia inaambia okay, tutakutrain uwe na nini, uwe na skills ili hii upgrading inafanyika kwenyu Ufanye. Wewe ndio uwe plumber, wewe ndio uwe builder, wewe ndio uwe welding, ni yako yote hapo.
Ufanye kazi.
So kuna vitu mingi, lakini nini inasumbua watu? Pesa tu kidogo ili wapate hiyo training.
Naam.
So hapo tunaingilia, tunafanya kazi na serikali kuona how we can work on that. Na tuko na plan ya kufanya Kenya mzima on that.
Naam.
Ingine pia tunafanya saa hizi. Sasa hivi tunafanya kazi na one of our supporter, sitataja jina yake, kusaidia vijana na kazi, trainings yote ya vijana, kuja kwa ofisi zote za SHOFCO, kuja Bangladesh, kuja Maweni, tuko na ofisi pia inaitwa Town, Old Town, tuko huko pia Old Town.
Old Town.
Youth tuwapeleka training, tutasaidia kutafuta pia kazi, na yoyote ambaye ako na biashara anataka ku expand biashara yake pia kuje, because my ndugu yangu, mambo ni kazi, eh? Ukisaidia mtu apate kazi, nakwambia ataenda mbali. Na mara nyingi kazi Kenya ujulikane, uchukue mkono, na hiyo kitu inaniudhi. Na kwamba mimi naenda kutafuta kazi, nakosa kazi kwa ploti, unaambiwa wewe ni mwizi. Shati kipotea, wewe unadai kazi. Nakwambia ile niliona kakangu. Sasa natoka nyumbani naenda mahali panaitwa Uhuru Park. Nalala. Natoa hizo vitu kwa kichwa, hizo nyazi, natembea polepole, ametoka kazi.
Kama mtu ambaye ametoka kazini.
So naelewa hizi vitu. So kazi is very important.
Naam, na labda utasema changamoto ni zipi katika shughuli zote hizi? Changamoto ni zipi? Unaona mahali pagumu ni wapi?
Shida ni moja. Kuna kadhaa, kuna changamoto kadhaa, lakini ile naogopa sana, naomba Mungu kila wakati. Wanasiasa wengine udhani nataka kuingia siasa.
In fact nilikuwa nakuja hapo.
Umeona hivyo, lakini kusema kweli sio kitu yangu. Nitaboeka kukaa kwa parliament, siwezi fanya hizo vitu. You know, mimi sio cha Odede, lakini ni ngumu kuambia watu waelewe. Pia community wanakuambia hey, sasa run run run, umetosha umetosha umetosha.
Wewe ndio umetosha wewe.
You know, sasa hiyo ni shida, alafu inaleta pia unakuwa na wasiwasi ya mtu kuangamiza. Ndio nataka kuchukua kiti. Lakini Mungu amenisaidia sasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu SHOFCO sio Kibera peke yake, sio Mathare, sio wapi.
Iko Kenya nzima sasa.
Na sasa nafanya kazi nao wana parliamentarians hao tunafanya nao kazi. Lakini wengi wao wanajua sasa kwamba huyu mtu sio mtu wa siasa.
Sio mtu wa siasa.
Siasa Kuna sasa kuna wenyewe najua watoto mimi nawafunza, wale watoto nawafunza, hao watakuwa wanasiasa. Na kitu nimeona hii vita ya gender sana sana unaletwa na umaskini.
Umaskini, ukosefu.
Najua matajiri wanapigana, lakini ni wachache. Bibi ako na kazi, mzee ako na kazi. Ukimletea nyokonyoko atakuacha. Right?
Ndio.
Lakini wewe uko hapa Bangla, wewe uko hapa Kibera, ama uko hapa Mathare, eh? Unauza tu nyanya zako ama sukuma zako, mzee anaenda kufanya kazi industrial area, you know, ametoka amechoka. Kani vita ni mingi wakati kuna umaskini. Naelewa, niliona mingi sana eh. Sasa nikaona kwamba mara nyingi inafaa watu waongeleshwe na awareness. I mean, hasa sana sana kwa community watu wanafanya kazi zingine haziendi kwa polisi. Hii mambo ya nyumba watu wanaelewana. Kuna ma elders tumeandika kazi pale, wamama alafu kuna ile inaitwa abusive. Hasa hiyo bwana, unajua kila mtu Kenya ni mali ya serikali. Unajua hivyo? Hata bibi yako Mswahili bwana, bibi yako pia ni mali ya serikali eh? Kwa hivyo huwezi tu amka tu na umchape chape.
Naam.
Sasa lazima tuende kwa polisi. Umekata bibi ama bibi pia bwana, hiyo ni mali ya bwana, pia ni mali ya serikali. Eh? Sasa inafaa tujue hiyo. So wale sheria.
Wanalindwa na sheria.
So tunasaidia kufuliza form, kupeleka kwa the safe houses ili wajifiche, wapelekwe kwa hospitali, tunasaidia hizo vitu. Alafu kuna ingine pia inaniaibisha sana. Mtoto mdogo mbona wamdhulumu? Mara mtu amechoma mtoto, amekata kata, yeah? Tunafuata hiyo sheria. Mara nyingi kwa hizi vibanda, hizi vitu zinafanyika sana, you know? Alafu kuna wale watu ambao wanapenda kudhulumu kimapenzi watoto wa chini wadogo, umri mdogo bwana.
Watoto wadogo, umri mdogo.
Mtu nimeona kesi nyingi ya miaka 10, 12, hiyo sasa ni shetani huyo, sasa inafaa afinywe huko kwa jela, eh? Because yeah? So hiyo ndio sheria. So tutaka kusaidia jamii pia, sio kila saa kuwashika, lakini pia kuwapatia mawaidha, ufungue akili wajue kwamba hii sheria kuna serikali iko, wengine wajui.
Kufunguka akili.
Yes.
Na labda kabla sijakuacha uende, manake najua muda wetu unayoyoma.
Bwana Odede, hapo ulipo wewe, mbona ni mtu tu wa kawaida lakini mambo unafanya makubwa. Mbona hata ulivyovalia fulana umevaa, ukiambiwa huyu ndo CEO wa SHOFCO, mtu hawezi kuamini. Mbona ukaamua kuchukua mtindo huu?
Raia wa kawaida. No, ni venye kusema kweli nimeona mengi. Na nikwambia, sitaki kuambia mambo mengi, lakini SHOFCO imeandika watu zaidi ya 1000. Kwa hiyo mimi sio mtu mdogo. Watu 1000 na watafutia pesa, msahara na wako na watoto. Alafu tumesaidia watu zaidi ya 4 million Kenya mzima. Wachana sana, yes ni. 4 million. Lakini kitu ambayo nimejua kwamba mimi sio mimi. Mungu ananitumia kama vehicle ama
Chombo.
chombo. Kiswahili ngumu kakangu. Kama chombo ya kutumikia watu. Nikumbuka Mungu amenitoa mbali na singependa kuringa.
No.
Na alafu mara nyingi watu waelewi, ule mtu ambaye anajifanya ni msafi, kizungu kalikali, anaficha nini? What are you hiding? If you me, I know who I am. You know, naenda kwa zingine naongea watu wananipa madharau, oh, ni SHOFCO. Ah, you know, mimi madharau mingi Kenya.
Mtu anashtuka, ndo huyu.
Sikudanganyi. Ah! Kuna wakati nakumbuka ofisi yetu huko Kibera, nimekaa na watchman. Mrembo fulani amekuja kutafuta kazi. Mbea habari yako eh. Anaringa hapo hivyo, tulicheka. Anaringa anaringa eh. I want to see Dr. Odede. Nimwambia oh, Odede ako kwa ofisi huko. Si tudharau hapa sisi. Anaambia ni ule mmoja pale. Hey, nani yule? Oh, I'm so sorry. You know, like, you know, be yourself. Well, because if you are yourself, huwezi jifanya for long. I mean, so me I really naamini simplicity, naamini unatumikia watu, alafu sio yako. Mimi what I want, ndugu yangu, wakati wa mwisho wa maisha yangu, nataka hata kama niko mgonjwa naenda, lakini naambia God, unajua kuna wakati Mungu anakuambia unalia. Unaona matajiri Kenya hao wameiba pesa za watu hawa. They are very very sad people. They are very sad because of what they have done. Inawanyonga. Watu wanaenda kukufa, wanataka more time wafanye foundation, wasaidie watu. So me I see myself wakati wangu ikifika, Mungu akiniuliza ya kwamba Odede unataka nyingine, nasema Mungu, nikiwa 15 years old nilianza hivi, I did my best. You know, so the reason we are on this earth, Mungu akaumba huyo Adam na Eve. Tulitoka huko, si ndio? So that we help each other. We uplift. Kwa Kiislamu kila mtu sio sawa. Unaambiwa ya kwamba sisi ni kama kalifu. Sisi ndio Mungu ametutumia kidogo ili tumepewa tusaidie wengine. So wherever mahali pote unanisikiza today, siku ya leo nakwambia kwamba usikufe moyo kwa kitu tunafanya, lakini ukijitaka kwa roho yako yote, Mungu mwenyewe ataona, atakusaidia. Asante.
Kennedy Odede mwenyewe mwasisi na mwanzilishi wa SHOFCO Kenya, yani wanasema Shining Hope for Communities, yani mwangaza angavu wa matumaini kwa wananchi na wanajamii.
Community.
SHOFCO kupitia kwa CEO ambaye ni ndugu Kennedy Odede alitushika mkono na akatugusa kwanza na basari ambayo ilikuwa ni kusaidia watoto wetu wasome. Na mwaka wa 2020 tukapata basari za watoto 20, kila moja ya thamani ya 20,000. Hizo ni 400,000 ambazo ziliingia Kilifi South.
Kama mimi nilikuwa mama mwingine ambaye nilianza chini tukiambiwa kwa kuwa hiki SHOFCO ina ubaguzi. Lakini nikaingia nikaona hana ubaguzi, hajali kabila, hajali rangi, hajali dini. Kama sisi Waislamu pia alikuwa akitupa kipao mbele.
Kuna mradi unaitwa SHOFCO Sacco. Hii SHOFCO Sacco inapeana loan. Na hii SHOFCO Sacco unajiandikisha na 500, alafu una save ndani ya miezi 6 umequalify kuchukua loan. Mara tatu ya zile pesa zako umesave. Ukisave 10,000 unapata 30,000.
Zaidi unapata kwamba sisi Kwa wakati huu kuna mambo mbalimbali ambao tunafanya katika hii kitengo. Kuna women empowerment ambao tumekuwa sana tukiendelea nayo, na hivi sasa kuna kina mama wengi ambao wamepata grants. Utapata grants like Mombasa County last year tumepata 351 ambao akina mama ambao wamepata hizo grants. Kuna wale ambao wamepata kwenda training, vocational training. Kuna wale ambao wamepelekwa katika wamepata SL training ambao wamefundishwa jinsi ya kuweza kuwa na sustainability katika biashara zao. Utapata kwamba tulikuwa hatuna skills, wakati huu tuna skills. Ulikuwa unaweza kufanya biashara hujui kama kuna profit ama kuna loss, lakini sasa hivi sasa tumefundishwa mpaka record keeping na zaidi vile tunaweza kujiendeleza na kufanya hizo biashara zetu.
Naona upendo na ushirikiano. Shirika hili halina kuwa wewe una dini ama huna dini, ama wewe ni Muislamu au ni Mkristo ama ukabila. Kuna kila aina ya kabila zote Kenya nzima ambapo kwamba zinapatikana Kenya 43 ama 42 au 44, zote ziko katika shirika hili.
Natumaini kwamba umenufaika sana. Kumbuka ni jamaa ambaye amebobea na kutopea, jamaa ambaye amefanya mambo mengi tu kuweza kubadilisha maisha ya Wakenya, na tumeweza kupata fursa ya kuwa naye. Kumbuka kuna kongamano kubwa sana ambalo lilikuwa likiendelea nyuma yetu katika ukumbi huu ambalo liliwaleta wana SHOFCO wote katika Jamhuri ya Kenya katika mkao mmoja wakiwa naye CEO ama afisa mkuu Daktari Kennedy Odede ambaye ameweza kutujuza safari yake, na nakumbuka kwamba umeweza kuipata popote pale pawapo ulipo, na ni safari ambayo inakujenga wewe hapo unapotutazama.